Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Yanga Sports Media. Jina langu ninaitwa Rich the Finest. Ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa tunafahamu kabisa hili ni dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo utasikia mengi ambayo yamekuwa yakikiki, lakini pia yamekuwa yakisemekana na yamekuwa yakiongelewa midomoni mwa watu, hususa ni tetesi za usajili. By the way, ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, mwaka mpya kabisa. Karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani, tukasema kwamba tuweze kuzungumza A to Z pamoja na wewe mtazamaji wa Yanga SC Media. Niko na taarifa ambayo ni big news, lakini pia itakuwa ni swala kubwa kabisa. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga Africans ambao wamezaliwa mwaka 1935 umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. By the way, kile ambacho amekifanya basi kimekuwa kikideserve na kila mtu amekuwa kikipenda, kwa sababu tunafahamu kabisa kile ambacho wamekuwa kikizamilia katika machoni mwao ni pamoja na kuweza kuona kabisa klabu yao ya Yanga African Sports Club imeweza kuvuka kimatawi, lakini pia kuweza kuchukua kombe ili kuweza kuchukua makombe yote, hususa kombe ambalo wamekuwa wakilidhamilia ni kombe la ligi ya mabingwa CAF Champions League. Bila kupoteza wakati bana, tunafahamu kabisa sasa hivi wameamua angukie kwenye dili la Philip Kinzumbi. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa kwa muda mrefu, mchezaji ambaye ni icon na kila mtu anatamani kujua uwezo wake, umekuwa na nyakati fulani, lakini pia tunafahamu kabisa ubora wa Philip Kinzumbi ambapo alikuwa anachezea klabu ya TP Mazembe Englebert. Mbali na hivyo akaibukia klabu ya Club Africain ya pale nchini Tunisia. Of course Philip Kinzumbi tumeshuhudia mengi ambayo ameifanya akiwa na TP Mazembe. Yanga African Sports Club ikasema kwamba lazima waweze kupata dili la Philip Kinzumbi. Bila kupoteza wakati bana, nimepata taarifa kabisa aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili nikimzungumzia HAJI Manara. Vilabu hivyo ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamezaliwa mwaka 1936, bila kusahau Yanga Sports Club ambao wamezaliwa mwaka 1935. Sasa by the way, amepagawa kuona kabisa usajili huu ambapo wataweza kumtambulisha siku yoyote, nikimzungumzia Philip Kinzumbi kwa siku hizi ambazo zimebakia ama siku chache ambazo zimebakiwa, ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 na usajili utafungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Tumekusogezea ma story hapa kupitia Yanga SC Media, ambapo tunafahamu kabisa HAJI Manara yeye ameweza kumpigia kongole ama ameweza kumsifia mchezaji huyo ambaye inasemekana za ndani kabisa atakuwa ni mlisi wa Maxi Mpia Nzengeli. E bana, nimeshuhudia mengi ambayo ameyafanya akiwa uwanjani akiwa na TP Mazembe. Bila kusahau niweze kukumbusha kwamba kile ambacho nimekishuhudia ni pamoja na mechi ambayo alicheza na Yanga Sports Club katika kombe la shirikisho. Watu waliweza kumkubali Philip Kinzumbi na hata kuweza kumtangaza katika dirisha kubwa la usajili kipindi kile mwaka 2022 amesajiliwa Stephane Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou. Lakini pia nikwambie kwamba sasa hivi miaka 3 imepita, Stephane Aziz Ki anatumikia kikosi cha Yanga Africans Sports Club. By the way, taarifa ambazo zinasemekana kwamba HAJI Manara ameweza kumsifia bwana Philip Kinzumbi, mchezaji ambaye amevutiwa naye kwa maana kwamba vitu ambavyo anafanya uwanjani basi vimekuwa vikideserve ama vimekuwa vikimpendeza, so ameweza kabisa kusema mchezaji huyu atakuwa ni mlisi sahihi kabisa wa Philip Kinzumbi. Taarifa ikufikie bana. Bana, kabla hajatimiza kabla hatujatamatisha dirisha dogo la usajili, Philip Kinzumbi ataweza kutambulisha tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. By the way, una mtazamo gani hapo shabiki yangu wa Yanga Sports Club? Na chika katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Lakini pia hii ni Yanga Sports Media, endelea kusalia kwa kutazama video za nyuma ambazo zimekupita. Mimi naitwa Rich the Finest.